Karibu katika chaneli yangu. Leo naelekeza jinsi ya kusoma meseji za mtu bila kushika simu yake. Kwanza kabisa utaingia kwenye simu ya mtu unayetaka kusoma meseji zake. Utaingia kwenye browser. Ukishaingia kwenye browser, utadownload kipengele kinachoitwa Total Message Control APK. Utadownload hiyo. Hiyo inapatikana Google tu, haipatikani kwenye Play Store. Utadownload hii Total Message ambayo ndio hii hapa, ambayo ndio hii utaidownload, ila mimi nishai download. Nitaifungua. Nikishaifungua hapa, itafunguka, ambayo ndio hii hapa. Afu nitabonyeza hapa okay. Itakuja forward, utachagua forward to email, forward to Twitter, forward to message. Njia zote zinafanana, ngoja mimi nitumie forward to email. Nitabonyeza forward to email. Hapa nitapiga tiki, hapa pote nitapiga tiki, hapa nitapiga tiki, hapa tiki, hapa pote nitapiga tiki, na hapa nitapiga tiki. Kisha nitakuja hapa kwenye maandishi haya ya rangi nyingine palipoandikwa modify to email address, nitabonyeza hapa, nitaweka email yangu, nitasave. Nikisha save hapa nitaweka password, nitasave. Nikisha save hapo, mpaka hapo naona nimemaliza kusave. Mpaka hapo kila atakachokifanya mwenye simu hii uliyoweka email yako uliyoseti hivyo, utapata meseji zake, kama ni call zake utaweza kuzipata. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii.